Haya, wangwana wa Huruma hamjambo? Huruma hamjambo?
Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel. Guys, do you know that today William Ruto was in Eldoret, a place known as Huruma? And William Ruto said that these things venye zinaenda, anajua ya kwamba former Rais Uhuru Muigai Kenyatta is the head of everything. Yeye ndiye ana fund kina Edwin Sifuna ili waweze kumsumbua. Yeye ndiye ana fund kina opposition team ili waweze kumunyima peace of mind. Na amesema licha ya yote ama licha hao wote kufanya kile ambacho wanafanya, yeye bado atapita. Amesema kwamba asubuhi na mapema he will be the sixth president of Kenya. Na akawa anasema ya kwamba and Eldoret amefanya vitu vingi zaidi, affordable house, roads, those good roads ambazo amejenga. Akawa anauliza if atakubalika aendelee kujenga those roads. Na watu walikuwa wengine, najua kwamba Eldoret, yes, kuna watu wengi na naweza sema kwamba ni country ama county ambayo kila tribe iko pale. High population utaona kwamba they were there supporting you, but end of the day, did you think that they will give you votes? That is a problem. But yeye alikuwa okay, leo kumekuwa na pass out na ndiposa alikuwa kwenye ziara kule kwenda pale Moi Barracks, na kutokana na pale ndiposa akawa amepitia Eldoret na ikambidi asimame pale Huruma. Na lingine ni kwamba kulingana na venye anaongea is has that assurance that end of the day atapita the coming election. Yes, huenda he has a good plan because I always say that when it comes with matter of playing graph, I think Ruto is the best in playing his graphs. And no one can play draft with William Ruto and you are expecting to get a king. So that shows how much preparation William Ruto had prepared. Because you can't say that very early in the morning, I will defeat my opponent without a good plan. You must have a good plan so that you can say like that. But I always say that when you are in a competition, anything can happen. You can lose, you can win. So you must be prepared for anything. But according to our president, he is not prepared for anything. The only thing that he is prepared to is to win. Only that. Yaani upande wake hajui kulose kwamba inakuanga ina competition. Yeye anajua ata win. Akawa anamsuta sana former president Uhuru Muigai Kenyatta akisema ya kwamba yeye ndio anawafadhili ama anawafund hawa watu kina Edwin Sifuna, akiwa anasema ya kwamba alishindwa kufanya yale ambayo alipaswa yafanye, now why that anamsumbua each and every time. Ni muda wake yeye afanye yale ambayo anaona ni kwamba ni mazuri kwa nchi, but si kuwa each and every time kumpa pressure, kufadhili watu so that waweze kumsumbua ama waweze kuwa against yeye. Then akawa anasema kwamba Wale ambao wanasponsiwa na Uhuru wote, they don't have agenda. So that shows that how assurance Ruto had comes 2027. So people from Eldoret, hope you have seen those videos, the presence of Kenya being in Eldoret. Thank you. God bless you so much. Until we meet again in another video.
Mnajua wanajeshi wetu ni watu ambao tunawadhamini sana. Wamefanya kazi ya muhimu, wakazuia ugaidi, ndio Kenya ikuwe salama. Na ndio nilikuwa nimekuja kazi hiyo, kwa sababu mimi naenda Bungoma kesho, nikasema nitapitia hapa nyumbani niwasalimie. Omune omi area, ami area agine. Ehe, sikizeni bwana, tuko pamoja. Mimi nimekuja hapa pia kuangalia hii soko yetu tunajenga, si ndio? Kulikuwa na pass out parade ya hawa wanajeshi wetu, sawa? Alafu nikasema niangalie mambo yenu ya mashangaa. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Eldoret mko tayari ama mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuone. Hapa niko na viongozi wenu. Tuko na gavana wetu Bwana Chelule yuko hapa, mpigieni makofi. Bwana Kotomoja ametoka kwingine siku hizi. Tuko na seneta wetu Bwana Mandago yuko hapa. Tuko na mama wetu Mama Sitienei ambaye ni mbunge wa Turbo. Tuko hapa na bwana PS wetu Bwana Bitok. Tuko hapa na viongozi wale wengine, na sisi wote tumesema sisi ni watu moja, hatuna biashara na ukabila na chuki, tuko na biashara na maendeleo na umoja. Soko wapi? Soko ingine kwa soko. Maneno nyinyi. Lakini mimi niko area. Na watafuta niwapange. Mungu awabariki. Nawapenda sana. Thank you very much. Nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Eldoret, asanteni sana. Asanteni sana kwa kuniunga mkono na kwa kuniombea. Nimefanya mambo hii Kenya bwana. Ni kweli ama si kweli? Manyumba nimejenga dunia hii. Hata nyumbani hapa mumeziona. Si hapa Pioneer tuko na manyumba mengi. Si hapa Kiplombe tuko na nyumba ingine. Si hapa kwa railway tuko na ingine. Si hapa Kidiwa tuko na ingine. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Wale wanasema niendelee nione, wale wanasema niendelee nione. Lakini saa hizi mimi napitia hapa kwa sababu mimi na nyinyi tulikubaliana tujenge soko ya watu wa Eldoret hapa, na hiyo soko mimi nimesema ikamilike mwezi wa 10, nikikuja hapa Mashujaa nikuje nifungue hiyo soko. Kwa hivyo wacha nipitie nione hiyo soko, alafu tutaongea na nyinyi kule mbele. Asanteni sana, mimi nawapenda, Mungu awabariki.
Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel. Guys, do you know that today William Ruto was in Eldoret, a place known as Huruma? And William Ruto said that these things venye zinaenda, anajua ya kwamba former Rais Uhuru Muigai Kenyatta is the head of everything. Yeye ndiye ana fund kina Edwin Sifuna ili waweze kumsumbua. Yeye ndiye ana fund kina opposition team ili waweze kumunyima peace of mind. Na amesema licha ya yote ama licha hao wote kufanya kile ambacho wanafanya, yeye bado atapita. Amesema kwamba asubuhi na mapema He will be the sixth president of Kenya. Na akawa anasema ya kwamba and Eldoret amefanya vitu vingi zaidi, affordable house, roads, those good roads ambazo amejenga. Akawa anauliza if atakubalika aendelee kujenga those roads. Na watu walikuwa wengine, najua kwamba Eldoret, yes, kuna watu wengi na naweza sema kwamba ni country ama county ambayo kila tribe iko pale. High population utaona kwamba they were there supporting you, but end of the day, did you think that they will give you votes? That is a problem. But yeye alikuwa okay, leo kumekuwa na pass out na ndiposa alikuwa kwenye ziara kule kwenda pale Moi Barracks, na kutokana na pale ndiposa akawa amepitia Eldoret na ikambidi asimame pale Huruma. Na lingine ni kwamba kulingana na venye anaongea has that assurance that end of the day atapita the coming election. Yes, huenda he has a good plan, because I always say that when it comes with matter of playing graph, I think Ruto is the best in playing his graphs. And no one can play draft with William Ruto and you are expecting to get a king. So that shows how much preparation William Ruto had prepared. Because you can't say that very early in the morning, I will defeat my opponent without a good plan. You must have a good plan so that you can say like that. But I always say that when you are in a competition, anything can happen. You can lose, you can win. So you must be prepared for anything. But according to our president, he is not prepared for anything. The only thing that he is prepared to is to win. Only that. Yaani upande wake hajui kulose kwamba inakuanga ina competition. Yeye anajua ata win. Akawa anamsuta sana former President Uhuru Muigai Kenyatta akisema ya kwamba yeye ndio anawafadhili ama anawafund hawa watu kina Edwin Sifuna, akiwa anasema ya kwamba alishindwa kufanya yale ambayo alipaswa yafanye, now why that anamsumbua each and every time. Ni muda wake yeye afanye yale ambayo anaona ni kwamba ni mazuri kwa nchi, but si kuwa each and every time kumpa pressure, kufadhili watu so that waweze kumsumbua ama waweze kuwa against yeye. Then akawa anasema kwamba wale ambao wanasponsiwa na Uhuru wote they don't have agenda. So that shows that how assurance Ruto had comes 2027. So people from Eldoret, hope you have seen those videos, the presidents of Kenya being in Eldoret. Thank you. God bless you so much. Until we meet again in another video.